Naam, habari za biashara na uchumi hii leo zinatupeleka mkoani Kilimanjaro ambapo halmashauri ya wilaya ya Mwanga katika mkoa huo imefanikiwa kwa kipindi cha mwaka 2022-2023 kuvikopesha vikundi 39 vya wanawake, vijana na wenye ulemavu kiasi cha shilingi milioni 400, hivyo kuwaepusha na mikopo kausha damu ambayo imekuwa tishio hapa nchini. Hii ni taarifa ya Johnson Jabir ikifafanua zaidi.
Akiwasilisha taarifa ya utendaji na uwajibikaji wa halmashauri ya wilaya ya Mwanga kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa baraza la madiwani, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mwajuma Nasombe amesema katika kipindi hicho mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 411 ilitolewa katika vikundi 21 vya wanawake, 11 vya vijana na vikundi 7 vya wenye ulemavu.
Tumefanikiwa katika kuhakikisha tumepokea marejesho kwa kiasi kikubwa, na fedha hizi mpaka sasa tumeweza kukopesha jumla ya Tanzania shilingi milioni 411,183, na zilizobaki zimehifadhiwa kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, tukisubiri maelekezo maalum ya serikali namna gani ambavyo wanakwenda kuboresha namna ya utoaji wa mikopo hii.
Aidha, Nansombe amesema kuanzia Julai 2022 hadi Juni 30, 2023 halmashauri yake ilitakiwa kutenga kiasi cha shilingi milioni 206 ikiwa ni asilimia 10 ya makusanyo halisi ya shilingi bilioni 2. Hata hivyo, ilifanikiwa kutenga kiasi cha shilingi milioni 212 ikiwa ni zaidi ya asilimia 103 ya malengo ya makusanyo yaliyokusanywa. EATV imezungumza na baadhi ya madiwani wa kata zilizopo katika halmashauri hizo kuhusu hali ya mikopo katika kata zao, nao wamesema wanawake wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kuliko vijana, hivyo kuwataka waondokane na dhana kwamba mikopo hiyo ni hatari kama inavyotafsiriwa na wengi kuwa inaweza kuwafilisi na kuwaacha maskini.
Sana kushukuru wilaya ya Mwanga ambao binafsi mimi katika mgao ule ambao umeweza kugawiwa kufuatana na mapato ya halmashauri ya asilimia kubwa 10 ambao hata mimi mwenyewe kama diwani nimeweza kupata kupatia wananchi wangu wa kata ya Lembeni.
Tangu inatumika vizuri, kwa maana hiyo asilimia 30 miradi na asilimia 10 ni vijana walemavu na akina mama.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa halmashauri ya Mwanga wamesema mikopo ya halmashauri imewanyanyua kutoka sehemu ya chini walipokuwepo na sasa wameuona mwangaza mzuri kupitia mikopo hiyo ukilinganisha na awali. Nikiripoti kutoka Mwanga, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.